Sisi tuna urithi wa kutosha. Jaribu kuwaza Mungu alivyo mtaalamu kutupa urithi. Ukienda maeneo kama Ludewa kule Njombe, Mungu ameweka mlima wa makaa ya mawe, pembeni yake kuna mlima wa chuma. Yaani mlima ule wangeupata Ulaya, ni mlima wa makaa ya mawe ambao unahitajika duniani sana kuzalisha umeme, kuyeyushia vyuma viwandani. Dangote anatumia hapo makaa ya mawe. Ni chanzo kingine cha nishati. Pembeni yake kuna vyuma. Yaani unachukua makaa ya mawe unayawasha, unachukua chuma unayeyusha. Huazimi cha mtu. Chuma kipo cha kuyeyushia chuma upate nondo, upate mabati, kiko pembeni yake tu hapo. Huna haja kupeleka mbali. Labda Mungu akisema ameweka makaa ya mawe Tanga, alafu chuma Ruvuma, akasema vikae pamoja hapo hapo, chukua hapa, yeyushie hapa. Viko kwetu hapa, tunalia ni maskini sisi. Alafu sasa kwambia huyo ni mvivu sana huyu, ndio maana ana hela. Kuna mali za kufanya kazi wewe na kuna mali za kulisi. Ukikuta mazingira mazuri wameacha wazazi wako, ni rahisi kutajirika. Kuna mahali pa kuanzia. Tanganyika tuna mahali pa kuanzia, tuna mbuga za kuanzia, tuna milima ya kuanzia, tuna mito mikubwa ya kuanzia, tuna maziwa ya kuanzia, tuna bahari ya kuanzia, tuna gesi ya kuanzia, tuna mafuta ya kuanzia, tuna makaa ya mawe ya kuanzia, tuna chuma cha kuanzia. Na Tanzania tuna madini ya kuanzia. Tuanzie kwanza hapo, ndio mengine yafuata. Ya mtu mmoja kupata sasa, ongezea angalau gari ya pili, elimu angalau digrii moja angalau, basi apambane kwa elimu aliyopata hiyo angalau kuibadilisha iwe mali. Lakini yote haya Biblia inasema urithi wetu wamepewa wageni. Tumekuwa ombaomba ndani ya nchi yetu sisi wenyewe. Tunakunywa maji kulipia, tunatozwa kuni. Ni nini kimetupata Tanganyika? Leo nitakisema. Kwa sababu ukiangalia mpaka unaumia. Unaumia kwa sababu gani? Kwa namna tulivyo wazembe hivi, tungeishi jangwani sisi, tushakufa zamani. Kwa sababu sehemu kubwa ya ardhi ya Tanganyika inalimika na ina rutuba ya kutosha. Ukilima unapata mazao, lakini mpaka leo tuna njaa. Mpaka leo tunalimia jembe la mkono. Haikupaswa kuwa hivyo. Kuna kosa mahali. Mali zetu wamepewa wageni. Nataka leo uamke vizuri. Tena uamke vizuri kweli kweli. Swala hili la bandari ni mfano mdogo sana wa namna mali wanavyopewa wageni. Wageni wanapewa. Mchawi aliyetuloga leo tunaye, leo tunampiga, leo tunaondoka naye. Haiwezekani. Mkataba huu, mimi sio mwanasheria, Kwa uelewa wangu mdogo na kusoma dokumenti na kuwasikiza wanasheria kama akina Shivji, akina Warioba, Jaji Warioba, wako wengi wanaeleza mambo wazi. Ni mkataba wa wanapewa, watu wanapewa tena, wanapewa milele. Mtapata nini? Hamjui. Wanatoa bandari za Tanganyika, wanatoa kuanzia ardhi na maji yake, kwa sababu ukisema bandari unaongelea hapo ardhi na maji, la useme bandari kavu, yaani kupata sehemu kwamba kuna maji yanakuja yanaishia mpaka hapa, alafu hapa kavu hapa. Nchi nyingi hiyo kitu hawana. Sisi mwambao wa bahari kuanzia Tanga mpaka Mtwara, kuna ardhi pembeni, kuna bahari pembeni, na bahari inaenda duniani kote. Ukitaka China, India, nenda Dubai, Hong Kong, wapi hapo. Wanapewa ardhi, wanapewa mipaka yetu. Bandari ni mpaka ujue, yaani kama vile ambavyo Idi Amin anataka kuchukua kisehemu cha kule Kyaka, tukapigana mpaka rudisha. Wamekuja wataalamu hawa wanapewa hata hapa tupigane. Wangechukua angalau tuseme hapo, basi wachukua angalau bandari angalau ya ziwa Rukwa, bandari ya wapi? Ya ziwa, angalau sio mpakani. Tungewadhibiti wanaingiaje, wanatokaje. Sasa unawapa mpakani, wanaingiaje hutajua, wanatokaje hutajua. Wakiwadhibiti nyie, wanawaambia msiingie wala kutoka. Hiyo sio Yeriko hiyo, eh? Wanasema mkataba ule hata kama ikitokea mna ugomvi, mmegombana Dubai, mnataka kupigana vita, ile ya kusema tunalinda mipaka yetu ili wasiingie kupigana, hiyo haipo tena. Bado wako mpakani mwetu, wanaingilia kutupiga. Kuingia kwao huruhusi kuingia, ila wanaingia kwanza wanatupiga. Ndugu zangu, hatuongelei bandari ya Dar es Salaam peke yake, tunaongelea bandari ya maziwa yote. Kama kuna bandari kwenye mto na yenyewe ni ya kwao, anzia Tanga mpaka chini Mtwara, wanabeba milele. Mtoto wangu atakuta nini? Sikia nikwambie, mimi naongea kwa mtazamo wa kibiblia sana. Tunafika level ya kuogopa kuongea tamaa mengine ya kawaida mno. Na huu ni mkataba mmoja kati ya mikataba 30. Tukijua na mikataba mingine itakuwaje? Huu ni mmoja tumeuzwa, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Ukoloni umerudi. Ukoloni. Wanaochukua bandari hao watawaajiri watu wa namna gani? Yaani wamebeba hati miliki ya ardhi, wamebeba ajira za Watanganyika, unaelewa? Wamebeba usalama mipaka yetu, wamebeba sehemu ya kupata kipato chetu, wamebeba sehemu.
Watavua samaki wanavyotaka. Kwa hili tuseme sote hapana. Hebu sema kwa hili hapana. Sema kwa hili hapana. Na mimi niseme wazi, wanasema kwamba hamna namna ya kutoka. Iko namna ya kutoka. Namna ya kutoka mimi nasema ipo. Namna ya kutoka ipo kabisa, ipo. Tubaki kuwa nchi ya mfano. Tulikuwa kisiwa cha amani, tukaitwa paa la Afrika, tukaitwa sakafu ya Afrika, kwa sababu mlima mrefu ni kwetu, ziwa lenye kina kirefu la kwetu, kwetu maji au kila mahali, kuna amani kila mahali, lakini watu wake maskini. Tuidai Tanganyika. Njia ya kutokea ni kuidai Tanganyika. Hiyo ndiyo njia ya kutokea. Na Tanganyika inadaiwa